Kuwepo hapa, tuliyaona wakati yale mambo yanaendelea, na katika maeneo yaliyoathirika ikiwemo Kawawa Road, eneo letu la Kinondoni, kila mmoja alikuwa anashuhudia wakati machafuko yanaendelea. Tulikuwa tumekaa hapa nje tunashuhudia kinachoendelea kule nje, kila mmoja aliona yale. Yale ni matokeo na madhara ya watu kukosa kitu kinaitwa imani. Ni matokeo na madhara ya kukosa kitu kinaitwa imani. Wakati yale ya Oktoba 29 kabla hajatokea, palizuka makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa linasema amani, lilikuwa ni kundi la mashehe. Wao wanasema jamani, amani, hata kama kuna mapungufu katika nchi yetu, lakini jamani, tukaeni chini turekebishe mapungufu, lakini tusiharibu amani ya nchi yetu. Msimamo wa mashehe ulikuwa hivyo. Kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa likahamasisha vijana waingie barabarani, tukakinukishe, tukafanye uasi, tukapindue serikali. Kulikuwa na kundi hilo, lengo kupigania haki. Mashehe akasema haki haipiganiwi katika mtindo huo. Kilichokuja kutokea jamani, kila mmoja amekiona. Yale yalikuwa ni maono ya mashehe, walikuwa wanajua nini kinakwenda kutokea. Sasa ajabu ni kwamba wale waliokuwa wanawahamasisha watu waingie barabarani na waende wakafanye vurugu, waende wakaharibu amani, waende wakaharibu mali za watu, waende wakaharibu miundombinu, ndio wale wale tena wanakuja kuituhumu serikali kwamba imefanya kitu kibaya cha kuua watu. Wale wale waliohamasisha. Wakati sie tunawaambia watu jamani, msiende kufanya. Mimi moja ya aya yangu nilikuwa naipenda kuizungumza na nimeizungumza mara kadhaa kwenye membari hapa. Niliwaambia ile aya Balqis wakati anaabudia jua yeye na watu wake, Suleimani aliletewa taarifa na Hudhudi kwamba bwana, kuna sehemu panaitwa Saba, kuna malkia anaabudia jua na watu wake. Suleimani akatuma ujumbe uende Saba kwa Balqis kwamba anamtaka aje kwake hali ya kuwa amesilimu. Balqis alipopokea ujumbe ule kutoka kwa Suleimani, akawaita mawaziri wake, jamani, tumepokea ujumbe kutoka kwa Suleimani. Suleimani anatutaka tuende kwake hali ya kuwa tumesilimu, tumeingia katika Uislamu. Mnaonaje jambo hili? Wale mawaziri wa Balqis wakawa wanamwambia, kwa nini bwana? Sie tuna serikali yetu, tuna nguvu zetu, kwa nini twende kwa Suleimani kwa amri yake? Ye nani bwana? Balqis akawaambia mawaziri wake, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Balqis anawaambia mawaziri wake ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anayanukuu maneno yake, anawaambia mawaziri wake, hakika ya wafalme, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wenye mamlaka, wenye cheo, wenye vyeo, wakiingia mahala wakitaka kufanya uharibifu bwana, wanaweza. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, wale mnaowaona nyinyi wana vyeo ni watukufu, wanaweza kuwafanya ni wadhalilifu. Wakadhalika yafalun, hivyo ndivyo wanavyofanya. Aya hii nilikuwa nairudia sana wakati ule kabla ya kutokea Oktoba 29. Nilikuwa ninawaonya watu kwamba msicheze na dola. Sasa wakati nyewe mnawaonya watu msiingie barabarani, huko kuna kundi la watu linawachochea watu waingie barabarani wakafanye vurugu. Mwisho wa siku wale waliokuwa wanawachochea watu wakafa. Leo ndio wale wale wanakuja kuilaumu dola tena, kwa nini imefanya vile? Mnaona hizi ideology mbili zinavyotofautiana? Yaani wao lengo lao ilikuwa ni kuwapeleka watu wakapate madhara. Si lengo letu ilikuwa hapana, watu wasiende kupata madhara, ndio lengo letu. Na walillahi alhamdu, mimi sikupata kisa hata kimoja hapa kama kuna muumini wangu yoyote pengine kapata madhara, kwa sababu mimi naamini walinielewa sana, walinielewa sana, naamini hivyo. Sikupata kisanga hata cha mtu mmoja katika waumini wangu.
Pengine akaingia barabarani akaenda akafanya vurugu akapata madhara, sikupata, walielewa sana. Lakini wale lengo lao ilikuwa ni kuwalazimisha watu wakafanya vurugu na mwisho wa siku wakafanikiwa. Lakini kilichowapata sasa leo ndio wale wale wanakuja kuwaona serikali umefanya kitu cha aina mbaya. Waislamu, tunapohukumu mambo tuhukumu kwa uadilifu. Tunapohukumu mambo tuhukumu kwa uadilifu. Pointi yangu na nukta yangu ya msingi, hubbul watani minal iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Pigia mstari hapo, tuwe waadilifu tunapohukumu yale yaliyokuwa yanafanyika, na kila mmoja ameyaona kwa macho. Mie nimeyaona na nyie mliokuwemo humu ndani mmeyaona. Hivi mnadhani kama yale mambo yangeachiwa, kituo chetu cha mwendokasi tumekiona, tumeshuhudia kikichomwa, tumeshuhudia kile kikichomwa, tumeshuhudia vituo vya polisi vinachomwa, tumeshuhudia maduka ya watu Kinondoni yamevunjwa, tumeshuhudia ATM pale mbele Manyanya imevunjwa, tumeshuhudia vituo vya mafuta Lake Oil pale mbele Biafra kimevamiwa, kimechomwa moto. Hivi mnadhani yale kama yangeachiwa bila ya kudhibitiwa, hii nchi leo ingekuwa wapi? Yale kama yangeachiwa, wale watu ndo waachiwe wafanye wanavyotaka, yaani lengo lilikuwa waachiwe wafanye wanavyotaka, mnadhani nchi leo ingekuwa wapi? Hivi kile kikundi cha watu wachache kilichokuwa kinaingia barabarani na watu milioni 65 waliobakia, yani watu milioni 65 wapate madhara kwa sababu watu 1000 wako barabarani. Tunapohukumu tuhukumu kwa uadilifu. Yani lengo ilikuwa waachiwe wafanye wanavyotaka, au lengo ilikuwa ni nini? Sasa wale waliowachochea leo wanaanza kuiona dola mbaya. Sie wakati tunasema msiende, tuliitwa chawa, tuliitwa hatuna PhD. Leo watu wamekufa, inaonekana serikali mbaya. Lengo lenu lilikuwa ni nini kama sio kuwafanya vijana waende wakafe? Tunapohukumu mambo tuhukumu kwa uadilifu. Amani ni tunu Waislamu. Yaani ikiondoka hii mikusanyiko yote hii haiwezi kuwepo. Nakumbuka mimi Ijumaa ile, Ijumaa tumeshindwa kuswali hapa. Nilitoka Tegeta, kutoka Tegeta mpaka hapa nilitumia 60,000 kwa bodaboda, 60,000 kunitoa Tegeta mpaka hapa. Na nimekuja hapa nafika njiani na Mufti ametangaza Ijumaa hakuna. Tumeshindwa kuswali Ijumaa hapa. Mliokuwepo mnakumbuka tulishindwa kuswali Ijumaa hapa. Sasa Waislamu tunapohukumu mambo tuhukumu kwa uadilifu. Hubbul watani minal iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Wale waliokuwa wanahamasisha Oktoba 29 watu wakayafanya yale, hakuna hata mmoja mtoto wake aliyeguswa hata na wembe, hakuna, hakuna. Nyie ni mashahidi hapa, sio wengine tumetukanwa katika mitandao kila ina matusi. Wale ambao waliokuwa wanahamasisha watu waingie barabarani, hakuna hata mmoja mdogo wake, mjomba wake, wala mwanaye aliyeguswa hata na kiwembe. Tafsiri yake ni kwamba wao familia zao zilibaki salama, ila familia za maskini na mafukara ndio waliotoa kafara waende wakafe. Tafsiri yake iko hivyo. Tunapohukumu mambo tuhukumu kwa uadilifu. Tunapozungumza kitu kinaitwa amani, tuelewane. Tunatofautiana katika baadhi ya mambo, na inawezekana kuna baadhi ya vitu haviko sawa, lakini hatuwezi kuharibu nchi. Yaani rudi kwenye hadithi ya Mtume, hubbul watani minal imani, kuipenda nchi yako ni katika imani. Huwezi kuharibu nchi. Tukae chini tuzungumze, wapi kuna mapungufu, wapi tunakosea, turekebishe wapi, lakini sio katika mtindo wa kuvuruga amani. Tena mbaya zaidi, kuna watu wanakuwa wana ajenda za kisiasa. Zile ajenda za kisiasa huwa wanashindwa kuzipush ajenda zao, wanapitia mlango wa nyuma kuzipush ajenda zao, kuwataka watu wengine waingie barabarani ili wao waweze kufanikiwa kwenye ajenda zao. Sasa unapoiharibu amani kwa ajenda yako ili wewe uwe mtu fulani, sio jambo la sawasawa, wala Uislamu hautaki kitu kama hiko. Na uongozi huwa haulazimishwi kwa kuwalazimisha watu wakafe. Kwamba ingieni barabarani mkaandamane, tupindue serikali, tuchukue hivi, niwe kiongozi. Hapana.
Uongozi ni amana ambayo Mwenyezi Mungu anaamua kumteua anayetaka kumpa amana hiyo. Uongozi ni amana, Mwenyezi Mungu anamteua anayetaka kumpa amana hiyo, sio kwa kulazimisha watu waingie barabarani waende wakaandamane watu wafe. Kwa hiyo kilitoweka kitu kinaitwa amani Oktoba 29. Sasa baada ya kutokea yale na amani ikatoweka na yakatokea yale yaliyotokea, hekima na busara ilibidi iundwe tume. Hapa nipaguse kidogo, hapa nipaguse mahala nyeti sana. Hekima na busara ilibidi iundwe tume ya kuchunguza kile ambacho kilichotokea Oktoba 29. Tume iundwe kwa mujibu wa kile kilichotokea Oktoba 29. Tanzania ni nchi huru, yaani huwezi kulazimisha itoke tume nje ije kutuchunguza Watanzania. Hatujafikia bado kwenye kiwango hiko, yaani hatujafikia bado kwenye kiwango hiko, kwa sababu kabla ya kutazama ulipoangukia, tazama ulipojikwaa ni wapi. Kila mmoja anajua sosi, sababu ya yale yaliyotokea, sababu ilikuwa ni nini. Kila mmoja anajua, hakuna mtu asiyejua. Hata mtoto mdogo ukimuuliza hapa anajua sababu ya kutokea yale yaliyotokea ilikuwa ni nini. Watu walihamasishwa kwenye majumba ya ibada, watu walihamasishwa katika vijiwe mbalimbali, watu walihamasishwa kwenye mitandao, lengo waende wakavuruge amani katika nchi. Very clear, jambo liko wazi, wala halihitaji mjadala. Hivi hili nalo utahitaji mchunguzi kutoka nje aje akuchunguze? Yaani utahitaji tume kutoka nje? Ikaundwa tume ya kuchunguza kilichotokea. Tume uzuri wake ni kwamba imewapata watu waliokuwa weledi sana katika mambo, yaani wana sifa, huwezi kumtoa hata mtu mmoja ambaye hana qualification katika wale. Yaani huwezi kumtoa hata mtu mmoja ambaye hana qualification katika wale. Kila mmoja ana vigezo vya kuwemo katika tume. Wote ukiwatazama CV zao ni kubwa, wana haki ya kuwepo katika tume. Kwa mfano, ungewatoa wale, ungemweka nani katika nchi hii? Wale kina Jaji Chande kwa mfano unawatoa wale, kina Agustino Ramadhani unawatoa wale, unamweka nani kwamba ndio wawepo katika tume? Tume ikafanya kazi yake, na baada ya kufanya kazi yake ikaleta ripoti ya kile kilichotokea. Sasa ajabu ni kwamba wale ambao waliokuwa wanawahamasisha watu wafanye vurugu Oktoba 29 ndio wale wale tena wamekuja mbele wanaipinga tume, kwamba wanasema tume haikufanya sawasawa, tume haikufanya uadilifu, tume yenyewe imeundwa kimchongo. Yaani wale wale waliokuwa wanawahamasisha watu waingie barabarani ndio wale wale wamekuja tena mbele kutia tena hamasa kwa watu ili ionekane tume haina uhalali, tume haiko sawasawa. Ya jamaa, lengo ni nini? Kwani tuliyasema haya kabla ya kutokea, leo yametokea, mnarudi tena nyuma, mnaanza kuiona serikali ni mbaya, tume ni mbaya. Lengo lenu ni nini katika nchi? Ndugu zangu, kiuhalisia, tume imekabidhi ile ripoti kwa rais na wameeleza dondoo zao na yale ambao wamekutana nayo, wameeleza pale na wameeleza mapendekezo baada ya yaliyotokea Oktoba 29, mapendekezo yao wameeleza pale, na hakuna kipengele hata kimoja ambacho wamekiacha. Unapolazimisha tume itoe ripoti kwa mtazamo wako, hiyo haipo sawasawa, hiyo inakuwa haiwezi kuwa sawasawa. Yaani kuna mtu analazimisha tume itoe ripoti kwa mujibu anavyotaka yeye, kwamba alowahamasisha polisi wapige risasi alikuwa ni nani? Swali tutakuuliza, alohamasisha watu waingie barabarani kwenda kuharibu miundombinu alikuwa ni nani? We unahoji kwamba alohamasisha watu polisi waende wakapiga watu risasi alikuwa ni nani?
Alohamasisha watu kuingia barabarani kwenda kuharibu amani ya nchi, kuharibu miundombinu, mali za watu, mmechoma vitu, ni nani? Tuanze na yule kwanza, kabla ya kuangalia tulipoangukia, tuangalie tulipojikwaa wapi. Kwa hiyo ushauri wao ni mzuri, mimi nakubaliana nao, lakini nakubaliana nao kwanza tuangalie alosababisha ni nani. Kama sio wao wanaoikataa tume, wao ndio walosababisha. Sio wakati tunasema mlituona chawa, leo yametokea, mnaona tena sio haki, tume haifanyi haki, mnataka ifanye mnavyotaka nyinyi. Tunataka tumjue alowaamrisha polisi ni nani. Kwani wale walioingia barabarani walihamasishwa na nani kuingia barabarani? Sasa kwa mantiki hiyo, serikali ili ifanye uadilifu katika hili, ianze kushughulika na wale wote waliokuwa wanahamasisha watu kwenda kufanya vurugu. Maanake hayakuwa maandamano, yalikuwa ni vurugu. Serikali ianze kushughulika na wale kwanza. Klipu zipo, matamko yapo, watu walitoa waraka katika nchi, waraka za kila aina zilitoka. Watu walitoa kauli kwamba tutakinukisha, tutapindua serikali. Kauli zipo, serikali ianze na hao sasa. Kama ikiwa wao wanataka kujua kwamba nani katoa amri ya wale kupigwa risasi, kwanza tuanze na nani alihamasisha wale kuingia barabarani, kisha ndio tuje kujua sasa nani kaamrisha polisi kupiga risasi wale watu. Alafu tujiulize swali, je, wale watu ilibidi tuongee na jamani acheni, jamani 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 acheni, jamani watu jamani, ndio ilibidi iwe hivyo? Ya jamaa, kaifa tahkumun, tunahukumu vipi haya mambo? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kilichotokea katika Oktoba 29 ulikuwa ni uvunjifu wa amani na kuharibu nchi yenyewe, taswira yake ndio ilikuwa lengo. Lakini kwa hekima na busara, serikali ikaunda tume kwa lengo la kuchunguza na ikaja na majibu. Sasa ni wajibu wetu sisi kama Waislamu, narudi kwenye pointi yangu ya msingi, ni wajibu wetu sisi kama Waislamu, ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kuiunga mkono ile ripoti ya tume, kwa sababu wale ambao wanaipinga ndio wale wale waliokuwa wanahamasisha, ndio wale wale waliokuwa wanahamasisha kwamba nendeni, fanyeni hivi, chomeni vituo, fanyeni hivi. Brother, tunapigania haki kweli, tunapigania haki. Hivi mimi niwaulize swali, wewe unapigania haki, dukani kwangu mimi unafuata nini? Yaani unapigania haki, dukani kwangu mimi kuja kuiba unafuata nini? Unapigania haki, ATM kwenda kuvunja, unakwenda kutafuta haki gani pale? Unapigania haki kwenda kuchoma mwendo kasi, imekukosea nini mwendo kasi? Unapigania haki vituo vya mafuta unakwenda kuchoma, vimekukosea nini vile? Unapigania haki waliokwenda kupiga kura unawakata vidole, wamekukosea nini wale? Pigania haki yako. Mbona unakwenda kwenye mali ya mwingine? Mbona unakwenda kwenye mali ya umma? Waislamu leo tunavyozungumza, Kinondoni hakuna mabasi ya mwendokasi. Kinondoni hakuna mabasi ya mwendokasi Kinondoni. Kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tushapiga hatua, tuko mbali, yaani kero za usafiri tushaondokana nazo. Leo tumerudi miaka 50 nyuma kwa sababu ya ujinga wa watu wachache wanahamasishana, tukafanya vurugu na kwenda kuharibu miundombinu ya nchi. Sasa leo wanapata tabu waliokuwemo na wasiokuwemo. Yaani kuna mtu yeye hafungamani na upande wote, leo anapata tabu kwa sababu ya ujinga wa watu wachache. Au unapigania haki, imekosa nini kituo cha polisi? Mtu anakwenda kuchukua moto, anakwenda kuchoma kituo cha polisi. Haya, kimekukosea nini kituo cha polisi? Kwa hiyo tunapohukumu haya mambo tuhukumu kwa uadilifu, tupime kwenye mizani, tupime kwenye mizani kwamba hali ingeachwa hivi ingekuwaje? Hali ile ingeachwa, Waislamu leo tunavyozungumza hapa tungeongea mengine. Wallahi thumma wallah. Na lengo la kuwekwa kwa serikali duniani kote, lengo la kuundwa serikali ni kusimamia raia na mali zake pamoja na kulinda nchi, ndio lengo la serikali. Yaani wewe haiwezekani ukaona watu wanakuja wanachoma miundombinu, wanaiba mali za watu, wanafanya kadha wa kadha, alafu serikali ndio imekaa, jamani acheni, jamani acheni. Yaani serikali haingekuwa hakuna maana ya kuwepo na serikali. Hakungekuwa hakuna maana ya kuwepo na serikali. Tulishuhudia hapa Kinondoni Wakati polisi wanawatawanya watu kwa mabomu ya machozi, wao wanakwenda Mkwajuni, nyuma inatokea kundi mtaua, wanakuja wanachoma moto pale. Yaani hali ilifikia hivyo, ilifika kiwango mabomu ya machozi yakawa hayafai tena. Polisi wanakwenda huku, nyuma wanarudi wanabomoa ATM. Mimi nilikuwepo hapa, nilipanda juu gorofani, nikawa natazama picha nzima, nilikuwa naiona. Mlitaka serikali ifanyaje Waislamu? Mlitaka ifanyaje Waislamu? Haya, watu wanatoka wanakwenda kwenye maduka ya watu Kariakoo. Hivi mnadhani kwa mfano watu wangeachiwa waingie Kariakoo, hali ingekuwaje kwenye mali za watu? Kungekuwa na maana ya kuwepo kwa serikali? Ndugu zangu, tuhukumu kwa uadilifu. Hubbul watani min al-imani, kuipenda nchi yako ni katika imani. Ikiwa wewe huipendi nchi yako, una upungufu wa imani. Sisemi kuwa nchi ipo sawasawa imekamilika kwa 100%, la, inawezekana tuna matatizo yetu, lakini yale matatizo hayawezi kutupelekea kuibomoa na kuiharibu nchi yetu. Ndugu zangu, katika haya yanayoendelea kuna kitu ambacho watu wengi hawakijui. Unajua, mwanzoni wakati rais anaingia, kila mmoja anajua wimbo uliokuwa unaimbwa, mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi, ulikuwa ndio wimbo, kila mmoja anajua. Baadaye ajenda ikabadilika, ajenda ikabadilika, watu wakawa wanataka sasa nafasi, na kila mmoja anajua kilichokuwa kinaendelea hapa, watu wakawa wanaitaka nafasi. Mwanamke huyu au mama huyu ambaye ukianza kuhesabu yale aloyafanya kwa hao wanaomtukana na wanaohamasisha nchi iharibike, hayana mfano wake. Yaani hayana mfano wake. Ukianza kuyahesabu hayana mfano wake. Siku moja mimi niliwahi kuambia hapa, yaani ukianza kuhesabu pesa ambazo mama alitoa kwenye taasisi nyingine za dini nyingine, sisemi dini gani, taasisi ya dini nyingine, ni billions of money, billions of money, billions of money mama alitoa. Hakuna Muislamu hata mmoja alilalamika katika nchi hii, hata mmoja, hakuna alilalamika, hakuna alilalamika. Tulikuwa tunaona ni sehemu ya uongozi kuhudumia jamii ya watu aina fulani, tuliona hivyo. Lakini tuliona kuna baadhi ya watu walikuwa wamechafua nchi hii katika baadhi ya maeneo wakakimbia, mama akawarudisha na kesi wakafutiwa, kesi za aina mbalimbali akawarudisha. Hakuna mtu yoyote aliyelalamika. Tuliamini ni sehemu ya uongozi, mama anatengeneza reconciliation, maridhiano, kwamba tuishi kwa amani jamani, nchi yetu tuijenge kwa pamoja. Na ndio maana moja ya vitu ambavyo mama aliingia navyo, cha kwanza kabisa ni kufanya reconciliation, maridhiano. Jamani, wapi tumekosea, wapi tumepatia, tukaeni chini tutengeneze. Ndio ilikuwa slogan yake ya mwanzo. Alikuja na fuara, lengo lake ni kuileta nchi pamoja. Kuna watu wakapewa hela, walikuwa nje ya nchi, rudini, wakapewa hela wakarudi. Kuna wengine wakasaidiwa mambo mbalimbali wakarudi hapa, tukawa tunaishi kwa amani. Baadaye wakachenji mtazamo, wale wale waliosaidiwa ndio hao hao tena wataka kuharibu nchi kwa ajenda za udini, kwa ajenda za kisiasa, lengo ni kuharibu nchi.